Ni mzuri ya kutia matumaini kuwa Jumamosi ya tarehe 29 ya mwezi huu Januari 2022 tunakwenda kushuhudia tukio la kwanza katika klabu ya gofu kwa mwaka huu wa 2022, ikiwa ni tukio muhimu sana la shindano kubwa ambalo litajulikana au linajulikana kama John Walker Waitara Trophy 2021. 2021 kwa maana kuwa hili shindano ilikuwa lifanyike mwaka jana, kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu hatukulifanya, na tumeona tulifanye mwaka huu liwe shindano la kwanza kabisa la kufungua mwaka. Hili ni shindano ambalo huwa makusudi yake ni kukumbuka effort zile ambazo zilifanywa na muasisi mwanzilishi wa hii klabu ambayo ni Jenerali Waitara mstaafu, ambaye alikuwa mkuu wa majeshi kwa wakati ule, ndio alikuwa mlezi wa klabu, lakini ndio alikuja na wazo la kuanzisha hii klabu. Kwa hiyo tunaona ili asisahaulike, kama mnavyojua katika jeshi au katika hali ya maisha kwa ujumla, vizazi vinakuja vinapita, vizazi vinakuja vinapita, mtu anaweza kasahaulika. Leo mimi mnanikumbuka, watu wa rika langu, miaka 20 ijayo si ajabu, hatuombei hilo, mnaweza mkanisahau. Kwa hiyo tukasema tuweke jambo ambalo vizazi vinavyokuja viwe na kumbukumbu mzuri kuwa muasisi wa klabu hii alikuwa Jenerali Waitara. Tutamkumbuka vipi? Tunaweka hili shindano ambalo wenzetu wa Serengeti Breweries kupitia kwa kinywaji chao cha John Walker wanalidhamini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Serengeti Breweries kwa mwitikio wao mkubwa ambao si mara yao ya kwanza. Kwa kweli nimekuwa nao kwa miaka mingi sana, wanadhamini shindano hili. Shindano hili tumealika wachezaji kutoka klabu zote za hapa nchini ambazo ni Moshi Club, Arusha Gymkhana, Mufindi Club, Morogoro Gymkhana, Dar es Salaam Gymkhana, Sea Cliff Golf Club ya Zanzibar, Kili Golf Club na TPC Golf Club. Lakini pia hata wachezaji binafsi ambao hawamo katika hizi klabu huwa tunawapa fursa ya kushiriki, na litakuwa shindano la siku moja, siku ya tarehe 29, lakini tuna hakika tuna uzoefu wa kumanage shindano hata kama ni kubwa linashirikisha washiriki wengi sana, lakini kwa uzoefu wa club captain wangu Meja Masai, sasa hivi Meja ni captain lakini Meja ana uzoefu wa kuandaa ili shindano pamoja na kamati yake ya mashindano likafanyika siku moja. Na shindano litashirikisha wachezaji wa kategori zote ambao ni wachezaji wa ridhaa wa Division A, B, C, seniors na ladies.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.